Wapate faida nyuma ya huyu Yusufu mwenye Mungu ana ahadi na yeye.
Kugira ngo baronke inyungu Ku bwa Yosefu Imana yari ifitiye amasezerano.
Nataka nikuambie ya kwamba inawezekana wewe haujijui, lakini kuna watu wanajua thamani yako, na wakati wanakusemaka, wanakusemaka na woga mingi sana, kwa maana wanaelewa ya kwamba wewe ni nani.
Reka nkubwire, birashoboka ko utiyizi, ariko hariho abantu bazi agaciro kawe, n'igihe bakuvuga, bakuvuga batinya, kuko batahura uwo uri we.
Wakamuuzisha Yusufu, na aliyemnunua Yusufu huko kubei ya kumurangua, naye akamchukua Yusufu akamuweka kwenye soko mahali walikuwa nachuruza watumwa.
Baramugurisha Yosefu. Uwaguze Yosefu mu giciro cyo kurangura, nawe amufata Yosefu aca amushyira ku kaguriro naho bagurisha abaja.
Bwana tusaidie sana.
Imana idufashe.
Wakamuweka Yusufu hapo.
Bashyira Yosefu ngaho.
Sogea Frère Olivier, sogea Frère Gaston, sogea protocole, Mama Felin, sogea, hakuna shida, sogea. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Wakamtia Yusufu kwenye soko ya kuchuuza watu.
Bamushyira Yosefu ku isoko ryo kudandaza abantu.
Hapa watu ambao mnaona mbele ni mfano ya watumwa ambao wanauzishwa.
Bose mubona ngaha imbere n'akarorero k'abaja bariko baradandazwa.
Na kila mtu hapa ana bwana wake mwenye alimuleta sokoni.
Umuntu wese afise uwamuzanye ku isoko.
Mtumishi wa Mungu hapa ana bwana wake mwenye alimuleta.
Umukozi w'Imana hano arafise uwamuzanye.
Papa Olivier iko na mtu mwenye alimuleta.
Papa Olivier afise sebuja.
Frère Gaston iko na mtu mwenye alimuleta.
Frère Gaston nawe afise sebuja.
Na Mama Felin iko na mtu mwenye alimuleta.
Na Mama Felin afise sebuja wamuzanye.
Wako na wachuruza.
Bose bariko barabadandaza.
Watumwa, watumwa, watumwa.
Abaja, abaja.
Wanajua kutwanga sombe.
Abaja barazi Barazi gukaranga neza.
Anajua kukaranga. Huyu anajua kukoropa.
Huyu arazi gukoropa.
Huyu anajua kupiga sosi mzuri.
Huyu arazi guteka isosi neza.
Huyu anajua kulea watoto.
Huyu arazi kurera abana neza.
Huyu ni mlimaji.
Uyu ararima neza.
Huyu anajua kufuga.
Uyu arazi Isoko ngaho bariko baravuga.
Soko pale wako nalalamika. Asubuhi mapema
Mu gitondo kare baraza, Baramufata.
wanakuja, wanamchukua. Mmoja akamnunua, akamfurahia, akampeleka.
Umwe aramugura, aramunezererwa, Aramutwara.
Njooni watumwa wako hapa.
Ingo abaja barahari.
Na ile wakati hawakukuwa nanunua mtumwa juu ya kumnunua, lakini kabla wamnunue wanaanza kumgusagusa, kumpapasa, waone kama ana afya njema, waone kama ana nguvu ya kufanya kile kazi ambaye inasababisha wamununue.
Igihe cyose ntibagura umuja kubwo kugura gusa, ariko imbere yo kumugura batangura kumukorako, babone ko afise amagara meza, babone ko afise inkomezi zo gukora ibikorwa bitumye bamugura.
Huyu anajua kulea watoto vizuri, anajua kufua.
Uyu arazi kurera neza umwana, arazi kumesura.
Mwingine alikuwa anapita sasa, ya, mimi nataka mtu akunisaidia kufua.
Uwundi ariko ndakeneye umuntu afasha kumesura.
Anarudia. Huyu ni ngapi?
Agaca Uyu nangahe?
Wanamwambia 10,000.
10,000.
Wanamchukua, wanampeleka.
Bakamufata, bakamutwara.
Inafika 15,
Hagera 15,
Yusufu hawayamununua.
Yosefu bataramugurisha.
Inafika saa 10, wakingani alalamika, njoo, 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 hapa kuna vijana watumwa wazuri sana, wanaweza kazi, wanajua kuchuuza.
Hagera saa 10, bakiriko baravuza induru, ingo, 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 hariho imisore kandi abaja beza cyane, abakozi bashoboye akazi, barazi kudandaza.
Mwingine alikuwa anapita, anakumbuka,
Uwundi ariko ararenga, aribuka,
pale kulupango yangu nataka mtumishi.
ku rupangu iwanje ndashaka umukozi.
Wanamchukua.
Aca aramufata.
Yusufu akabakia hapo.
Yosefu agumaho.
Aliyemnunua Yusufu akaanza kumwangalia Yusufu, sema, mbona watu wote walikuwa hapa, wenzake wote, wengine walikuya tu leo leo na wakanunuliwa leo leo, wengine walifika leo leo, wakaolewa leo leo, wengine walikuya leo leo, wakasafiri leo leo.
Uwaguze Yosefu atangura kumuraba neza. Abantu bose bari bari hano, bose bagenzi be, abandi baje uyu munsi nyene, bararanguga uyu munsi nyene, abandi bashitse uyu munsi, baca bararongogwa uyu munsi, abandi baje uyu munsi, bafata urugendo uyu munsi.
Hata ka Yusufu, eske bwana yake anakuya anamwangalia Yusufu, iko na mikosi, iko na mikosi huyu Yusufu, mbona wengine wote wanaendelea, mbona ye aka kapetini kachawe.
Uyu Yosefu, uwamuzanye aramuraba neza, mbega Yusufu arafise, abandi bose ko baguma batera imbere, aka gapeti birashoboka ari akarozi.
17, aliyemnunua Yusufu akaanza kujuta, Mungu wangu we, biashara yangu inahomba, tangu nilianzaga kuchuruza watumwa, leo ndio nimepoteza pesa kwa huyu kijana, kwa huyu Mwebrania, sijui alitoka wapi, anakuya kunyaribia biashara.
Saa 11, uwaguze Yosefu atangura kwicuza, Mana, urudandaza rwanje rurahomba, kuva natangure kudandaza abakozi, uyu munsi natakaje amafaranga kubw'uyu musore, uyu Muheburayo, sinzi iyo yavuye, aje kunyononera urudandazwa.
Wenzangu wote tunachuruzaka nao, wote waishapata mafaida, walienda tena kurangua wengine watumishi, lakini mimi kingali tu na hii biashara hapa.
Abo tudandaza hamwe bose baronse inyungu, baragiye kurangura abandi bakozi, ariko je ndacyari kumwe n'icyo kidandaza.
Nani alinituma?
Ninde yantumye?
Akaanza kujuta, akaanza kujuta.
Atangura kwicuza, atangura kwicuza.
Saa 11 na nusu kulikuwa mtu alikuwa anatumika ikuluni,
Saa 11:30 hariho umuntu Akora ku kirimba.
Huyu mtu alikuwa anaitwa Potifa.
Uyu muntu yitwa Potifa.
Huyu Potifa alikuwa mtu wa karibu sana wa Farao.
Uyu Potifa Yari umuntu yari hafi cyane ya Farawo.
Alikuwa kiongozi mkubwa sana katika government ya Misri.
Yari umurongozi akomeye muri Guverinoma yo muri Egiputa.
Na Misri ambayo ninakuzungumzia sasa, ile wakati ndio ilikuwa première puissance du monde.
Egiputa ndakubwira uyu munsi, ico gihe Niwe yari iya mbere ikomeye mu isi yose, igihugu gikomeye mu basirikare, mu bavuzi, mu burozi, mu bukuru.
Nchi ya nguvu, kwa jeshi, kwa wasemi, kwa uchawi, kwa ukubwa, Ilikuwa nchi yenye sifa na nchi yenye nguvu.
Cyari igihugu gikomeye kandi igihugu gifise inkomezi.
Alo, tuko pamoja?
Halo, Turi kumwe?
Ikafika saa 11 na nusu, ndio huyu Potifa anatoka kazini na mchoko, iko napita na punda yake.
Hagera saa 11:30, Potifa ava ku kazi arushe, Arengana n'indogoba.
Mtumishi iko hapa, mtumishi iko hapa.
Umukozi aracariho.
Wewe unatafuta mtumishi.
Abariko barondera umukozi aracariho.
Roho ikamwambia uende kwanza ukaangalie mtumishi.
Ati, banza ugende kwanza urabe umukozi.
Mchoko wa kazi kamwambia hapana, wewe uende tu.
Ukuruha rero kubw'ibikorwa ngo ati genda.
Roho ingine inamwambia tu uende kwanza ukaangalie.
Uwundi mutima avuga ati subira inyuma urabe kwanza ako gakozi.
Alipofika pale Potifa
Amaze kugera aho Potifa
hakujisikitia hata bei.
Ntiyabajije igiciro.
Kama ni madolari ndio alimkatia.
Nimba ari amadolari yatanze canke ari amaframbu, aramufata Yosefu,
Kama ni mafranc ndio alimkatia. Akamchukua Yusufu, akampeleka Yusufu.
Aramutwara.
Nataka nikueleweshe kitu.
Shaka kugutahuza kino kintu.
Samahani. Nataka nikueleweshe kitu.
Shaka kugutahuza kino kintu.
Sio wote wenye mumetoka nao tumbo moja.
Si bose Mwavanye mu nda imwe.
Sio wote wenye mumepata nao diplôme siku moja.
Si bose Mwaronkeye diplôme rimwe.
Sio wote muliolewa siku moja.
Si bose Mwarongowe umunsi umwe.
Sio wote muliyeanza nao huduma siku moja.
Si bose Mwatanguranye ibanga igihe kimwe.
Inamaanisha kwamba mutafanikiwa sawa ama mutainuliwa siku moja.
Bisobanura yuko muzoronkera rimwe canke mudugirizwe rimwe.
Nataka nikwambie kenye kilimchelewesha Yusufu, My God, kenye lituma Yusufu agawie hapa.
Shaka kuko icyatebeje Yosefu, Haleluya. Icyatumye Yosefu ateba ngaho, Yosefu ntaco yari afise.
Yusufu hakukuwa na zambi, Yusufu hakukuwa na mikosi.
Yosefu nta mikoshi yari afise.
Kenye kilimgawiza hapa, destinée yake ilikuwa na sélectionné mtu ambaye atamununua.
Icyatumye atebera muri ico kibanza yari destinée yari kiratoranya Umuntu ategerezwa kumugura.
Kuna watu wenye mulianza nao, lakini gisi muliachanaka haujui.
Hariho abantu mwatanguranye, ariko uko mwavanye Ntavyo uzi.
Mulikuwa naongea, unampenda na yeye anakupenda, lakini kunafika wakati fulani mahusiano ikakatika.
Mwaravugana, ukamukunda, nawe akagukunda, ariko hagera igihe Imibonano irabura.
Sio ya kwamba alikuchukia, Hapana.
Si uko yakwanse. Oya.
Sio ya kwamba hata wewe umemchukia.
Si uko nawe wamwanse, oya.
Destinée yako ama utimilifu ya ahadi yako inakuwaka kama kachungio ambayo iko nachagua nani atabakia na wewe na nani atabakia na wewe.
Ariko destinée canke gushitswa kw'amasezerano iba nk'akayungiro kaba kariko karatoranya utegereza kuvugana nawe n'ushobora kugumana nawe.
Kuna watu wenye tuko nao pamoja leo, lakini kesho hatutakuwa nao pamoja, kwa maana level ama ngazi yenye Mungu anaenda kuwainua, sisi wengine inawezekana tutabakia chini.
Hariho abantu turi kumwe uyu munsi, ariko ejo ntituzoba turi kumwe, kuko intambwe, urugezo Imana igiye kubashirako, twebwe birashoboka ko tuzoguma turi hasi.
Sio ya kwamba ametukataa, sio ya kwamba ametuchukia.
Si uko batwanse, Si uko batwanse, ariko Imana izobashira ahantu.
Kwenye Mungu atawaweka Kuwaona mpaka unaanza kuomba appointment.
Kubabona hano Uzotangura gusaba rendez-vous.
Usi tulikuwaka naye hapa, Ashakajifanya wa makiburi.
Uyu mbe ntitwari turi kumwe? Yamaze kwigira umuntu afise ubwi Oya, si question yo kwibona.
Ce n'est pas kiburi. Frère Gaston, kunakuwa fasi mahali Mungu atakupeleka ili atimize benye alisema na wewe.
Ukaba aho Imana igiye kugushira kugira ngo ashitse ivyo yavuganye nawe.
Na mimi nikifika natonda pele iko maneno oh, tulikuwa Kama ye peke ndio anasema "Ah, ule ni ndugu yangu, mumupitishe."
Nanje ndahashitse nkatonda ku murongo kugira nta majambo ngo twari kumwe. We ubwiwe Avuga ati, ujya n'inshuti yanjye, mumushire imbere.
Lakini siwezi fika pale secrétaire, oh, fungula mlango, fungula mlango.
Sinshobora gushika secrétaire, ugura umuryango ninjire.
Gaston ni ndugu yangu. Oya.
Gaston ni inshuti, oya.
Gaston mwenye niko najua pale na mwenye nilijuaka kule kwa Adonai ni watu wawili tofauti.
Gaston nzi ngaho n'uwo twamenyanye hariya muri Adonai n'abantu babiri batandukanye.
Nikifika kubanki nakuta mama Anne Marie iko pale, sitavuka watu.
Ngeze kuri banki nkasanga mama Anne Marie ngaho, Sindengana abantu.
Ah, ah.
Oya.
Ah, ah.
Oya.
Mama Anne Marie wa mkanisa ni wa mkanisa, na kule tuko mkazi.
Mama Anne Marie ni uwo mu ishengero, wo ku kazi nawe n'ibindi.
Mimi natonda pale.
Ndatonda mu bandi.
Mimi najisemesha tu mama Shalom.
Nkivuga ati mama Shalom.
Epenge huko hapa.
Epenge uri hano.
Anatuma mtumishi, mtumishi mumuingize.
Agaca Mumwinjize.
Kwa nini?
Kuki?
Kenye kinaweka pale alama mstari katikati
Igishiraho umurongo hagati Ni ugushitswa amasezerano.
ni utimilifu wa ahadi.
Yusufu aliingia Misri, miguu imefungwa, masheni hapa kushingo, mikono imefungwa.
Yosefu yinjiye muri Egiputa, amaboko n'amaguru vyugaye.
Walipomwangalia Yusufu, wakaona kakijana mtumwa.
Bamaze kuraba Yosefu, babona agasore kandi kakaja.
Wakati anaingia Misri, watu wanasema hiyo buruma, eh?
Amaze kwinjira muri Egiputa, bavuga ati yo birateye ubwoba.
Ona katumwa kakijana. Neba na kakamata.
Nakaja k'agasore.
Lakini mbingu wakati inamwangalia Yusufu, mbingu inasema premier ministre wa Misri njoo huyu yuko naingia.
Ariko ijuru iravye Yosefu, ijuru ikavuga premier ministre, umushikiranganji wa mbere arinjiye.
Ayaya. Nasema ikuwe wewe, mazingira uko napitia, tukikuangalia unafanana mwenye atakufa kesho.
Ndavuze bibe wewe, ivyo uri kuracamwo, tukuravye usa nk'uzopfa ejo.
Tukikuangalia hatuko sure kama utafikisha 2023.
Tukuravye ntidufite icemeza ko uzoshika muri 2023.
Tukikuangalia ukitoka hapa ujui utakula nini.
Tukuravye uvuye hano ntuzi ivyo ugiye gufungura.
Tukikuangalia pale kwako wamekufungia nyumba, hauna pesa ya kulipa kodi.
Tukuravye iwawe barakugariye inzu, ntugira amafaranga yo kuriha.
Tukikuangalia daktari alikuandikia ya kwamba hii magonjwa ya pressure hautamaliza miaka 3, hautamaliza miezi 6.
Tukuravye Doktori yarakwandikiye yuko izo ndwara z'umutima wewe utazorangiza imyaka 3, ntuzorangiza amezi 6.
Tukikuangalia buseriba ishaka kufanana, lakini macho ya mbingu iko tofauti sana na macho ya wanadamu.
Tukuravye ubuseribateri busigaye bugusa, ariko amaso y'ijuru atandukanye cyane n'amaso y'abana b'abantu.
Usitishike na mtazamo wa watu.
Wowe ntuterwe ubwoba nuko abantu bakuraba.
Usitishike, usivunjike moyo kwa mtazamo wa wanadamu.
Ntuterwe ubwoba, ntucike intege uko abana b'abantu bakuraba.
Wanadamu wanakuangalia na wanakuhukumu sawa sawa na jinsi wanakuona nje, lakini macho ya Mungu inaanza ndani ndio inakuya nje, lakini watu wanaanzia nje wanafika ndani baadaye.
Abana b'abantu bakuraba kandi bakagucira urubanza bivanye n'uko bakubona hanze. Ariko amaso y'Imana atangura kubona indani, akaza hanze. Ariko abantu batangurira hanze, bagahereza indani mu nyuma.
Nasema hivi, ninainua mkono wangu, wewe ambao una ahadi na mbingu, hata kama benye Mungu alisema na benye uko naishi ni tofauti, nasema Mungu ni lazima akufikishe, ni lazima akupeleke kwenye alisema atakufikisha.
Ndavuze, ndazamuye ikiganza cyanjye, wowe ufise amasezerano, naho ivyo Imana yavuze n'ivyo uri kuraba bitandukanye, ariko ndavuze Imana ni ngombwa ko igushikana, ni ngombwa ko Imana igutwara aho yavuze ko azogushitsa.
Watu wanakuonea huruma,
Abantu bakugirira impuhwe, ariko ejo Yosefu
lakini kesho Yusufu njo alionea wenye walimuonea huruma jana.
niwe yagiriye akagongwe abamugiriye impuhwe ejo.
Mwenye unaikaa naye pale hujui kama yeye njo Yusufu wako wa kesho.
Uwo mwicara ntuzi ko ari we Yosefu w'ejo.
Kuna watu walikuwa hapa Burundi, tulikuwa tukiwatazama, sema yo, ona kiatu tayari imeangalia juu, ona shati imeanza kuchanika.
Hariyo abantu bari mu Burundi, tubaravye bavuga ati yo, ikirato ko cyamaze kwasama, ishati ko yatanguye gutabuka.
Lakini leo njo watu ambaye sisi tunaanza kukimbilia nyuma.
Ariko uyu munsi nibo twe dutangura guhungirako.
Tazama aliye kando yako, mwambie baraka yako ni heshima yangu.
Raba uri mu ruhande rwawe, mubwira ati imigisha yawe ni icubahiro kuri je, imigisha yawe ni icubahiro cyane.
Umwambie baraka yako ni heshima yangu. Wakamchukua Yusufu wakamfikisha kwenye nyumba ya Potifa.
Bafata Yosefu bamushikana mu nzu ya Potifa.
Unisikie vizuri.
Nyumva neza.
Mungu kwa kukuahidi, kuna njia ambaye lazima upitie.
Imana kugira ngo usezerane, hari inzira ari ngombwa kucamwo.
Hata utaikwepa leo, kesho Mungu atarudisha hiyo njia.
Naho woyikwepa uyu munsi, ejo Imana izogarura iyo nzira.
Yusufu
Yosefu
akaingia kwenye nyumba ya Potifa,
yinjira mu nzu ya Potifa, atangura gukora
akaanza kutumika kama wengine watumwa wote,
nk'abandi bakozi bose,
kama wengine watumwa wote, akaanza kutumika.
nk'abandi bakozi bose, Atangura gukora.
Biblia inasema Potifa akaona ya kwamba Mungu alikuwa pamoja na kijana Yusufu.
Bibiliya iravuga Potifa abona yuko Imana yari kumwe n'umusore Yosefu.
Hayo nielewa.
Nturantaho.
Narudi.
Ndasubiyemo.
Hapana eti alijihisi ama alijisikia.
Hapana ngo yiyumvisemwo canke yaravyiyumviye.
Aliona kwenye kuku ilikuwa kimoja,
Yabibonye aho inkoko yari imwe, Inyuma y'amezi zaba inkoko nyinshi.
baada ya miezi inakuwa makuku. Yani Biblia inasema kila kitu alikuwa anagusa Yusufu,
Ni ukuvuga ikintu cyose Yosefu yakorako, Imana yaragihezagira, Imana yaracongereza.
Mungu alikuwa anabariki, Mungu alikuwa anazidisha. Wakristo kama ya kweli Kristo iko ndani yetu, lazima mahali pote tutafika pawe utofauti.
Abakristo by'ukuri Kristo ari muri twebwe, ni ngombwa aho hose tuzoshika habe itandukaniro.
Mimi nimeheba, nimeacha kazi kwa maana bosi wangu ni mshirikina.
Jewe narahevye akazi kuko bosi wanje ari umurozi.
Misri ama Farao alikuwa anazungukwa na washirikina.
Muri Egiputa canke Farawo yazungukwa n'abarozi n'abanyamareba.
Potifa huyu hakukuwa mtu wa mzaa,
Potifari nawe ntiyari yoroshe,
alikuwa mtaifa mwenye ajui Mungu.
Yari umunyamahanga atazi Imana.
Lakini aliingiza mtu mwenye iko na Mungu nyumbani mwake.
Ariko yinjije mu nzu iwe umuntu afise Imana nzima.
Nataka nikwambie wewe ambao umenisikia magharibi ya leo, usiishi kama mtu anaishi maisha yake mwenyewe chini ya jua.
Shaka kukubwira wanyumvise kuno mugoroba, ntuzubeho nk'umuntu yibanye wenyine ku isi.
Kuna watu wanasubiri msaada kutoka kwako wakati Mungu atakuinua.
Hariyo abantu barindiye imfashanyo iva kuri wewe.
Nyumba ya Potifa ni address kwenye Mungu, ama niseme ni address yenye Mungu alikuwa anatafuta mwenye ataingia ili mazingira ibadilike.
Inzu ya Potifari ni adresse aho Imana, ni adresse aho Imana yarondera ushobora kwinjira kugira ngo ibihe bihinduke.
Uko hapa leo, kuna nafasi pako wazi na Mungu iko na kuandaa.
Uri hano uyu munsi, hariho ahantu hagaragara Imana iriko iragutegura.
Utakapofika pale kupitia wewe, Mungu abadilishe mambo.
Niwamara gushikayo biciye kuri wewe, Imana ihindura ibintu.
Inawezekana ni kazini kwako, inawezekana ni ndani ya familia, lakini cha kushangaza Wakristo wenye wanasema wako na Mungu, anasema mimi naacha naiba kazi kwa maana bosi wangu ni mshirikina, nimehama kwa maana jirani yangu ni mchawi.
Birashoboka ko ari ku kazi, birashoboka ko ari mu muryango, ariko igitangaje abakristo bavuga ko bafise Imana avuga ati je ndahevye akazi kuko bosi wanje ari umurozi, nimutse kuko umubanyi wanje ari umurozi.
Ni mwenye Mungu anakimbia mchawi ama mchawi ndio anakimbia mwenye Mungu?
Ni umuntu w'Imana ategerezwa guhunga umurozi cyangwa n'umurozi ategerezwa guhunga umuntu w'Imana?
Sijui kama Mungu wetu ashakuwa Mungu moya mwenye iko na mareserve, eh?
Sinzi ko Imana yacu yifatafata ari Imana yifatafata.
Nasema yo, unakia kupanga kwenye mchawi iko
Avuga ati yo, uje gupanga aho umurozi ari, mpore.
pole. Mungu hawahi kumwambia mtu pole.
Imana ntigera ibwira umuntu mpore.
Ah ah.
Oya.
Kwenye unafika, kama wanatoaka watu wa kafara, wapimie kwako tuone kama itakamata.
Aho ugeze, nimba batanga ibimazi abantu, kuri wowe bagerageze turebe ko bifata.
Kama wanakulaka watu, bapime kukukula tuone.
Nimba barya abantu, bagerageze kukurya turabe.
Shida, shetani anatuonesha matatizo, na ile matatizo inafunika nguvu za Mungu.
Ikibazo, Satani atwereka ibibazo, ivyo bibazo bigafuka inkomezi z'Imana.
Mungu ambaye tunaomba ni yeye ana uwezo ya kufunika matatizo yote.
Imana dusenga ni Imana ifise ububasha bwo gufuka ibibazo vyose.
Macho yetu haiangalie matatizo, lakini macho yetu inaangalia njo Mungu, inaangalia msalaba, inaangalia Kristo Yesu.
Amaso yacu nahanga ku bibazo, ariko amaso yacu araba Imana, iraba umusaraba, araba Kristo Yesu.
Anasema niko pamoja na ninyi, msiogope.
Avuga ati ndi kumwe nawe, ntutinye, aho muzoba nzoba ndi kumwe nawe.
Mahali pote mutakuwa, nitakuwa pamoja na ninyi. Akaona Mungu, mshirikina akaona Mungu.
Abona Imana, umurozi abona Imana.
Alipoona Mungu akachukua tena nyingine majukumu,
Amaze kubona Imana acagira n'ibindi ahawe, amuha Yosefu.
akamwongezea Yusufu. Akasema utatawala nyumba yangu yote.
Avuga ati wowe uzoganza iyi nzu yanje yose.
Nimetumika siku moja.
Narakoze igihe kimwe,
Kuna kwa wakati nilikuwa natumika kwa Avenue de la Mission,
hari igihe nakora muri Avenue de la Mission,
ku magasin ya Bahindi hapo kuduka ya Wahindi.
muri magasin y'Abahindi.
Siku moja tukakaa humo.
Igihe kimwe twicaye,
Mama Bea, tufisimana.
mama tuna Mungu, dufise Imana, dufise Imana, dufise Imana.
Frère Gaston tuko na Mungu. Mama Doro tuko na Mungu. Frère tuko na Mungu. Tunakaa tangu asubuhi mpaka saa 9 hakuna hata mteja wa kununua pasi.
Twicaye guhera mu gatondo kugera saa 9, nta n'umukiriya wo kugura ipasi araboneka.
Ule Muhindi akaanza kuongea, mimi tu ndio nilikuwa Mkristo katikati ya wale Waislamu wamekuwepo.
Ujya muhindi, nije nari umukristo muri barya bahindi bose bazi ko abayisilamu benshi.
Akasema si huyu anajifanya pasta pasta, ameleta nuksi.
Uyu yigira umupasita yazanye rero akaga,
Ameleta nuksi huyu Mkristo huyu.
yazanye ikibazo uyu mukristo, nico gituma tutaronka n'abakiriya.
Ndio maana leo hatupati hata wateja. Mama, niliposikia hivyo nikasikia wivu ya kiroho.
Maze kumva uko cangira ifuhe ryo mu mpwemu.
Nikasema hawa watu lazima wajue kama mimi nina Mungu.
Ati aba bantu ni bwo bamenya ko mfise Imana.
Nikaenda nyuma ya mafriji, nikajificha, nikainua mikono yangu miwili juu.
Canja inyuma y'amafirigo, ca ndihisha, ndazamura ibiganza vyanje hejuru, ndavuga ati Mana yo mu ijuru, shaka uzane abagura, kandi bajye bose baza kwinjira hano bace mu biganza,
Nikasema Mungu wa mbinguni, nataka ulete wateja. Tena wale wateja wote wataingia hapa wapitie kwenye mikono yangu. Nikusema mimi njoo nichuuze, ijulikane ya kwamba mimi nina Mungu mzima.
ni je naguze, bimenyekane yuko je mfise Imana nzima.
Nikamaliza, nikarudi, nikakaa.
Ndaheza ndasubira inyuma ndicara.
Mzee Chang haikupita dakika 10, mtu mmoja anakuja, anaingia, anasema anatafuta fridge.
Iminota 10 ntiyaheze, umuntu umwe arinjiye, arinjiye, ndondera firigo.
Mimi nilikuwa na siri ya kiroho, nikamuwahi, nikamwambia mtama, karibu, hii ni frigo, hii ni congélateur, hapa ni maecran plat.
Nanafise ibanga ryo mu mpwemu, ca ndamugende ati mutama kaze, iyi ni firigo, ni congélateur, hari ama écran plat, ushaka iki?
Unataka nini mzee wangu? Nikamwambia nataka fridge ile mkubwa mkubwa mkubwa, kwa maana tuko napokea wazungu wanakuja huku, tunataka ile fridge kubwa ya.
Shaka firigo nini, kuko two twakira abazungu bacu, dushaka iyo firigo nini.
Nilikuwa na friji moja pale, ilikuwa kutoka hapa mpaka hapa.
Nefise frigo nini iva ngaha igashika hajya.
Ilikuwa na bomba nje.
Yari ifise n'akabombo hanze.
Yaani unaweka tu vinywaji ndani, wewe unakuwa unaweka tu kikombe unachukua juice.
Ni ukuvuga washiramwo ibinyobwa indani ugatora hanze.
Ilikuwa hela nyingi sana.
Yagugwa amafaranga menshi.
Na imemaliza hapo miaka inaingia vumbi tunapanguza.
Kandi yari imaze imyaka n'iyindi.
Kwa maana ni hela nyingi, hakuna mtu alikuwa anaisogelea.
Kuko n'amafaranga menshi nta muntu yayegera.
Mama Bea akupunguza hata senti.
Mama nta n'ikingorongoro yakuyeko.
Amesema hii ndio ninatafuta hii.
Avuga ati iyi nyene niyo nari nkeneye.
Hii. Hapo ninaongea naye, wanaona jioni hakuna mteja anaweza kununua kitu kikubwa vile jioni.
Ndiko ndavugana nawe, babona ku mugoroba nta mudandaza ashobora kugura ikintu ku mugoroba.
Kwa maana tunazoea kuchuuza sana asubuhi, saa 6, saa 7.
Tumenyereye gucuruza mu gatondo ku murango.
Na wakati ninajadiliana na huyu mteja, hawanihangaiki.
Maze kuvugana n'uwo waje kugura ntibandaba, baguma bavugana icyarabu, igihindi, bati nzanira facture.
Wako naongea mle Kiarabu, Kihindi. Wanaona tu mimi nakuja nasema leta facture. Sema wewe unafanya nini? Sasa bosi wewe subiri tu.
Wowe ukoze boss,
Hiyo pesa tulikuwa tunachuruzia.
ayo mafaranga twayigurisha.
Naona yule mzee akaondoka tu, akaenda kwenye gari yake.
Aratinya, agenda mu modoka,
Akachukua pepa ya kaki. Imejaa pesa, pepa.
Afata envelope,
Ambalaje ya kaki, anakuja pale.
aca arayiza.
Anaambia, wewe pastor, mumeongea naye hela gani?
Pastor mwavuganye angahe?
Sasa bosi angalia hapo kwenye facture.
Boss iraba muri facture, araraba ati wazanzaniwe ca ayo mafaranga nye, aca aramuharurira inoti.
Anaangalia hivi. Akanambia umechanganyikiwa? Au anasema sijachanganyikiwa, ni hiyo hiyo hela. Wakamhesabia hela. Wako napandisha kwenye gari.
Bariko barayuriza mu muduga, uyundi arinjira ati je mvuye i Buvira, ndondera frigo yo kudandaza,
Mwingine anaingia. Anasema mimi natoka Uvira, natafuta friji ya biashara. Friji ya biashara ni ile congélateur ya chini, ina milango ya vioo, unasukumaka hivi.
ni irya congélateur yo hasi usunika.
Sasa mimi nimeshahangaika, mimi tena nikamuwahi.
Jewe kandi nca ndamuja imbere, iyi ni uriko urarondera, turavugana igiciro, ndamujana kwa boss, ndadandaza mu gice c'umwanya amafrigo 9,
Akasema hii ndio natafuta. Tukaongea naye bei, nikamfikisha kwa boss. Ninachuuza kwa ile nusu saa. Nimechuuza friji 9, 9, 9, 9, 9. Mamilioni ikaingia.
amamiliyoni arinjira.
Kesho nikakuja sasa.
Ca ndaza bukeye, ca nishira hejuru gato kuko Imana yampaye icubahiro.
Nikajiweka juu kidogo. Kwa maana Mungu ameniheshimisha. Nikamwambia we pastor, we pastor njoo.
Avuga ati pastor, pastor ngo nyibutse umushahara wawe nangahe?
Unikumbushe tena mshahara wako ni ngapi? Nikamwambia mshahara wangu ni hii.
Umushahara wanje nahe?
Sema basi oya ninakuongezea ingine mshahara basi.
Wewe ndakongeye ko gato.
Hakuna tatizo. Hapana, sisi tunakimbia kwenye umefika, iwe kwako ama uwe mgeni.
Apana twe ko tubihunga, aho washitse abi wowe cyangwa ube umushitsi, ni ngombwa ko bimenyekana yuko
Lazima ijulikane ya kwamba miongoni ya watu tushakapokea hapa, lakini huyu jamaa iko tofauti.
mu bantu tumaze kwakira uyu aratandukanye.
Wakristo wenzangu, kama hatutatembea na utofauti ambaye Yusufu alileta katika nyumba ya Potifa, nina mashaka na Mungu wako.
Bakristo bagenzi, tutazogenda tudafise itandukaniro Yosefu yazanye mu nzu ya Potifari, aho ufise gukekeranya n'Imana yawe.
Frère Gaston, kuna nafasi tunaenda wanaweka wahubiri 4.
Ari ahantu bashyira abavugabutumwa bane, ni ngombwa ko wibwira bose n'abakozi b'Imana, ariko Imana yanje niyo irengeye bose.
Lazima ujiambie, ndio wote ni watumishi wa Mungu, lakini Mungu wangu ndiye mkubwa kuzidi Mungu wako. Wahubiri hakuna shida, waimbe hakuna shida.
Kubavuge ubutumwa nta uwa kane nta kibazo, ariko ninahaguruka ni ngombwa ko bitahuka ngo hariho ka Yosefu kinjiye kwa Potifari.
Mimi nikisimama kitaeleweka ya kwamba kuna ka Yusufu kameingia kwa Potifa. Acha nimalizie.
Reka ndangize.
Heshima ile Potifa aliyemupa Yusufu,
Icubahiro Potifari yahaye Yosefu, Satani abona yuko uyu musore
shetani akaona ya kwamba huyu mtoto anaanza kuendelea.
atanguye gutera imbere.
Nataka nikwambie, shetani na kuzimu wanafuatilia maisha yako zaidi ya jinsi wewe unajishughulikia.
Reka nkubwire, Satani na kuzimu barakurikirana ubuzima bwawe birenge nk'uko wowe uri kurabusuzuma.
Tunaona wewe uko hapa kanisani, kuna nafasi watu wanafaa kikao juu wajue tu kabla uende kanisani ulivaa aje.
Wowe uri ngaho ku ishengero, hariyo abantu bicaye bibaza ngo mbe yagiye ku ishengero yambaye gute.
Yaani shetani ameona ya kwamba aka kanaanza kupanda,
Ni ubu Satani yabonye ko akatangiye gutera intambwe, aca ategura umugore wa Potifari.
akaandaa mke wa Potifa. Yusufu ametoka wapi?
Yosefu yavuye he?
Ametoka katika ahadi na iko naelekea utimilifu wa ahadi.
Yavuye mu masezerano, ariko aja mu gushitswa kw'amasezerano.
Hapa kati, siku moja iko kwenye kazi,
Hano hagati, igihe kimwe ari mu bikorwa,
ameingia chumbani mwa mke Potifa,
yinjira mu cyumba cy'umugore wa Potifari, kuko ikintu cyose yarakiganza, ariko ahanagura ivumbi.
kwa maana alikuwa anamiliki kila kitu. Iko napunguza vumbi. Ghafla akaona bafuni pakatoka mwanamke.
Aho nyene giturumbuka abona muri dushe avuyemo umukenyezi.
Pakakuja mwanamke, yeye ndiye mke Potifa.
Haza umugore, umugore wa Potifari.
Alipomuona Yusufu, na hapo Biblia inasema alikuwa na dai kila siku ili alale na Yusufu,
Amaze kubona Yosefu, Bibiliya iravuga neza, buri gihe yamusaba ko baryamana basambana, ariko Yosefu nta na rimwe yigeze yemera.
lakini Yusufu alikuwa anamkatalia. Nataka nikwambie hivi, uwe mwanaume ama mwanamke, kama ahadi ya Mungu iko juu yako, jua ya kwamba dhambi ya tamaa ya mwili haitakosa njiani mwako.
Shaka kukubwira, uba umuhungu cyangwa umukobwa, isezerano ry'Imana imare kuri wowe, menya yuko icyaha cy'ubusambanyi kitazobura ku buzima bwawe.
Kuna nafasi kama uko mdada hauwezi pata kazi kama bosi hajalala na wewe.
Hari ahantu uri umukenyezi cyangwa umukobwa udashobora kuronka akazi utarasambana na boss.
Wewe mwanaume, kuna nafasi utakuta kimama kishuga mami, kabla ukuwe dereva wake, kabla akupe kazi, anakuambia lazima kwanza ulale na mimi.
Uri umusore, hariyo umugore aba akeneye umushoferi avuga ati mbere ko ndaguha ni ngombwa ko tusambana.
Nasema wenye ahadi mara nyingi wanakutana na dhambi ya uzinifu, lakini
Abanyamasezerano kenshi bahura n'icyaha cy'ubusambanyi, ariko
usijiachie.
ntiwireke.
Ile siku huyu mama alipotoka bafuni, alipomuona Yusufu, akamwambia mimi namtafutaka ku salon simpataki, namtafuta sebleni simpati, amenikuta chumbani mwangu, amejileta mwenyewe.
Icyo gihe uyu mugore amaze kuva muri dushe, amaze kubona Yosefu, ati jewe nama ndamurondera kuri salo sindamuronka, nkamurondera kuri salo sindamuronka, yasanze mu cyumba iwacu, yizanye ubwiwe,
Huyu mama akachukua tauli alikuwa nayo.
aca afata eswime yari yambaye arayirekura.
Mke Potifa haiko mwanamke wa hovyo,
Umugore wa Potifari si umukobwa nk'aba asanzwe,
na wanawake wa Misri ni warembo mno.
kandi abagore bo muri Egiputa bari abanyakaranga.
Yusufu akaona, akasema nitawezaje kufanya dhambi kama hii
Yosefu arabona avuga ati noshobora gute gukora icyaha nk'iki?
na nitawezaje kumkosea Mungu wangu?
Noshobora gute gukoshereza Imana?
Haogopi dhambi tena kwa ajili yake, lakini anaogopa dhambi juu mbinguni kuna Mungu aliyefanya ahadi na yeye.
Natinya icyaha kubwiwe, atinya icyaha kuko mu ijuru hari Imana yagiranye isezerano.
Kama hutaogopa Mungu wa Adonai, kama hutaogopa Mungu wa baba yetu Ndizeye Romain, ogopa Mungu aliyesema siku moja atakuinua.
Nimba utazotinya Imana ya Adonayi, nimba utazotinya Imana ya Papa Ndizeye Romain, ariko tinya Imana yakubwiye ko izogushira hejuru, tinya Imana yagusezeranye.
Ogopa basi yule Mungu aliyekuahidi. Yusufu akakataa.
Yosefu aranga.
Huyu mke alitaka kumshika kwa nguvu.
Uwo mugore agira amufate ku nguvu.
Huyu mama akachukua nguo.
Uyu umugore aca afata impuzu ya Yosefu.
Wengine watumishi walipokuwa nje wakaona kijana Yusufu anakimbia iko utupu, anakimbia iko utupu.
Abakozi bari hanze babona umusore ava mu nzu yiruka, yiruka aramenye.
Wanasema we Yusufu, shida gani?
Avuga Yosefu ni kihe kibazo?
Baada ya sekunde chache wakasikia mke Potifa kupiga kelele,
Inyuma y'amasegonde make bumva umugore wa Potifari avuze akaruru, yamfashe ku nguvu, yamfashe ku nguvu.
amenibaka, amenibaka, amenibaka. Mumeona huyu Mwebrania amekuja hapa, amekuja kucheza na mimi.
Mwabonye Umuheburayo yaje hano, yaje gufinata nanje.
Na kuna sikia, sijui basha kusingizia bongo.
Baramaze kukubeshera,
Sephora, basha kusingizia bongo.
baramaze kukubeshera.
Kuna wakati wakikwambia bongo, banakusingizia, mwambie hapana, sio kweli.
Hari igihe bakubwiye ububeshi bakakubeshera, ubwira ati nibyo si ukuri, muhamagara aze ngaho abivuge nanje ndi hano.
Mumuite akuye hapa abiseme na mie niko hapa. Kuna watu wako na tunda ya kusema bongo, anakusemea bongo na iko na kuangalia ndani ya macho.
Hariyo abantu bafite icamwa cyo kubesha, akakubeshera kandi akuraba neza mu maso.
Sulisema, sulisema.
Wabivuze naho wozana Bibiliya, simba Bibiliya nimba ari arazi ko ari umubeshi.
Hata muweka Biblia hapa. Nasema ruka Biblia kama ni kweli. Anajua kama ni muongo. Wewe ulimwambia aruke Biblia mara moja, yeye anaruka hata mara tatu.
Wowe uramubwira asime Bibiliya, ayisimba n'inshuro 10, yarabivuze.
Anakuambia alisema, alifanya. Huyu tena wanawake, nani anaweza akasimama mbele ya machozi ya mwanamke?
Kandi abakobwa nindashobora guhagarara imbere y'amosozi y'umugore, umugore akarira ngo baramufashe ku ngufu, bibe by'ukuri cyangwa kubesha, wowe tugufata direct mu mpimba, ibindi tubisobanura hanyuma.
Mwanamke analia eti wanamubaka. Iwe kweli isiwe kweli, wewe tunakuchukua kwanza mimba, mengine tutajua baadaye, si ndio hivyo mzee? Yaani mwanamke akilia tu ubakaji, tena uongo ambaye inafanana ukweli, kwa maana mkononi mwake ana nguo ya Yusufu.
Ni ukuvuga ngo umukenyezi amaze kuvuga ngo bamufashe ku ngufu, kandi ububeshi busa nk'ukuri, kuko mu biganza byiwe afise impuzu ya Yosefu.
Sio kila kitu kinafanana ukweli ni ukweli.
Si ikintu cyose gisa ko ari ukuri ari ukuri.
Kuna watu wengine tuliwahukumu juu ya mahabari habari, lakini kindani haikukuwa kweli.
Hariyo abandi bantu twaciriye imanza kubw'inkuru nkuru, ariko by'ukuri ntibyari ukuri.
Na mimi na wao wangetuweka katika hiyo kikao, tungesema ona, si nguo yake.
Jewe nawe badushira muri ico gihe twavuga ati raba impuzu yiwe ni
Pastor, vest yako ilifika kule malaya aje?
vesti yawe yageze kuri uwo mukenyezi gute?
Mbona ile ni nguo yako ya ndani?
Ijya ko ari impuzu yawe y'indani.
Alikimbia utupu, lakini ya kuzini.
Yirutse aramenya, ariko ntiyasambanye.
Wakawaweka mahakamani.
Baca bashira mu bucamanza,
Wanasema ilikuwa saa ngapi?
bavuga ati hari saa ngapi?
Saa 3:30.
Saa 3:30
Njoo Yusufu alitoka nje,
niho Yosefu yasohotse, Yiruka aramenye.
Anakimbia iko utupu. Wanauliza wengine watumishi, ilikuwa saa ngapi mliona Yusufu anatoka nje?
Babaza abandi bakozi, hari saa ngapi Yosefu ona?
Anasema ilikuwa hiyo hiyo saa 3 na dakika 30.
Iyo saha nyene muvuze n'iminota 30.
Yusufu utabisha wakati huyu mama amepiga kelele, na ile ile wakati njoo na wewe ulitoka nje, ni kusema ni wewe.
Yosefu harira gute mu gihe umukenyezi yavugije induru, uwo mwanya nyene naho nyene wasohotse. Ni ukuvuga ngo ni wewe.
Wakamweka ndani, uko gerezani.
Baca bamushira indani Aho nyene mw'ibohero.
Kenye ninampendea Mungu, hata kama dunia itatutesa, hata kama dunia itatukataa, Biblia inasema katika kitabu cha Malaki sura ya 3 16 kuteremuka, watu wawili wako naongea, wakasema mbona wafanya maovu wanaendelea, mbona wafanya mabaya wanafanikiwa, mbona sisi tangu tulianza kumuomba Mungu, mbona sisi hatuolewi, mbona sisi ni wamasikini?
Ico nkundira Imana, naho isi yo tugirira nabi, naho isi yo twanka, Bibiliya iravuga mu gitabo cya Malaki igice cya 3 16 kumanuka, abantu babiri ko bavugana, mbega abanyabyaha ko bakomeza bagwira, abanyabyaha ko baguma baroranirwa, twe kuva aho twatangiye gusenga Imana ko ataco tubona, ko tutarongorwa, ko ari ubukene.
Biblia inasema Mungu akasikia, Mungu akachukua kitabu, Mungu akasema kutakuwa siku nitaweka tofauti kati ya wanaomheshimu Mungu na wasiomheshimu Mungu.
Bibiliya iravuga, Imana iravyumva, Imana ifata igitabo, Imana iravuga, hazoba hari umunsi nzoshiraho itandukaniro y'abakubaha n'abatubaha Imana.
Wakamweka gerezani.
Bamushyira mu ibohero.
Ile mlango aliingia, wakamuingiza gerezani.
Aho nyene yinjiye bamushyira mu ibohero.
Ile mlango ilikuwa mlango ya kumtosha, kumfikisha mbele ya Farao.
Ujya muryango nyene niwo ngo muryango wo kumukurayo, kumushikana imbere ya Farawo.
Nataka nikwambie, matatizo unapitia mengine ni ya mwisho.
Ambwira ndababwire, ibibazo uri kuracamwo ni vya nyuma,
Uko katika mistari ya mwisho ili Mungu aweke saini.
uri ku mirongo ya nyuma kugira ngo Imana ishireho signature.
Nakwambia vumilia.
Ndakubwiye wihangane Yosefu, ihangane.
Yusufu, vumilia. Haijalishi maneno ya mke wa Potifa.
Ntacyo bitwaye amajambo y'umugore wa Potifa.
Sasa nataka niulize mke wa Potifa.
Shaka mbaze.